Yes, mtazamaji wa Mashwishwi TV, habari za wakati. Hii ni ripoti kutoka Simba Sports Club ambapo wachezaji wanne wameweza kuachwa kwa mpigo, na hii ikashangaza watu wengi sana na kukomenti kwa nini wamefanya hivi. Huu ni mkono wa kwaheri kwa wachezaji hawa kutoka klabu ya Simba Sports Club, na huyu ni Shabani Chilunda, moja kati ya mchezaji aliyechezea klabu ya Simba kwa uaminifu kabisa, na mwingine ni Mohamed Musa. Huyu ni mchezaji pia wa Simba Sports Club ambaye naye amepewa mkono wa kwaheri. Na huyu mwingine anaitwa Jimison Mwanuke, mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ameweza kuachwa kwa kupewa mkono wa kwaheri. Mwingine anaitwa Nasro Kapama, mchezaji huyu ameweza naye pia kuachwa. Maneno ya mashabiki yanasemaje? Hii ni taarifa kamili ya komenti za wadau baada ya wachezaji hawa kuachwa. Mwingine anakuambia ndo muage kwa pamoja kama hananga, sio vizuri. Mwingine akasema Boko, Saido, Kennedy nao wanatakiwa. Huyu ni Karima Story TV. Mwingine anasema hapo bado Boko na mwenzio Saido au wanahisa katika timu. Mwingine anakwambia yani mnamtoa Mohamed Musa huku mnamganda huyo legend hapo, mnatoa damu changa mnaacha wazee, aki si watu wazima. Mwingine anakwambia kiko wapi akili Makame huyu kutoka Young African. Lakini mwingine anasema huyu ni Dennis Ruiz, kila la heri mwanetu, Simba ni nyumbani. Lakini mwingine anasema King Charles huyo Saido ana kazi gani? Mwingine anasema sina uhakika kama wamefanya kazi yoyote hawa. Mwingine akasema huyu ni Oscar JR26, kila la heri huko mwendapo. Akili Makame amecheka sana. Mwingine akasema viongozi wameshapiga pesa zao kwa vijana hawana shida tena. Haya ni maneno ya King Chazi. Mwingine anakwambia thank you imeanza ndani ikitoka nje wa kwanza Chama. Mwingine akasema wengi wamecheka sana. Huyu ni Mchome Mapovu, yeye kacheka tu halafu akapita zake. Mwingine huyu ni Manga Vimane, naye amecheka na akasema safi sana, John Bocco umemsahau bado